ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na DAR-SA YA USUULUL-FIQHI na leo tunaelezea almanhiyu anhu li amri khariji anhu, kile kilichokatazwa kwa jambo lililoko nje ya katazo hilo. Tutaanza kuelezea fil ibadati, katika ibada. Mfano wake annahyu anil wudhui, katazo la kutawadha bima'in maghsub, maji yaliyonyang'anywa, au salatu fi ardhi maghsuba, au kuswali katika ardhi iliyonyang'anywa. Tunataka tujue katazo hili liko ndani ya katazo linalotokana na katazo hilo au liko nje ya katazo linalotokana na katazo hilo. Tuko katika ibadati. Annahyu anil wudhu'i bima'in maghsub ni katazo la kutawadha maji yaliyonyang'anywa, au salatu fi ardhi maghsuba, au kuswali katika ardhi iliyonyang'anywa. Wa bayanu kauni nahyi li amri khariji anhu, na ufafanuzi wa kuwa katazo hili ni kwa jambo lililoko nje ya katazo hilo. Anna nahya, ni kwamba katazo lenyewe la li nafsi lwudhui, haliko kwenye nafsi ya udhu, walakin liannahu haqqu li ghairi, lakini kwa kuwa maji yaliyoibwa ni haki ya mtu mwingine, la yajuzu istimaluhu bighairi idhni, haijuzu kuyatumia bila ruhusa. Fasawaun fihi litlafu biudhui, ni mamoja kumekuweko ndani yake kuharibika kwa udhu, au biiraqati, au kwa kuyamwaga hayo maji, ni makosa. Ni mamoja ndani yake umepatikana uharibifu wa udhu, au biiraqati, au ukayanyang'anya ukayamwaga, yote hayo ni makosa. Au ghairu dhalika, au kafanya mambo mengine yasiyokuwa hayo kupitia maji hayo uliyoyanyang'anya. Wayattadhihu laka alfarqu baina almanhiyi anhu lidhatihi walmanhiyu anhu liamri khariji anhu, na inakuwadhihikia wewe tofauti iliyoko baina ya kile kilichokatazwa kwa dhati yake na kile kilichokatazwa kwa jambo lililoko nje ya katazo hilo. Inakuwadhihikia wewe tofauti bilfarqi baina almai almutanajjisi, tofauti iliyoko baina ya maji yaliyonajisika, walmau almaghsubi, na maji yaliyonyang'anywa. Ukiyatazama maji yenye najisi utaona katazo limo ndani ya udhu, lakini ukitazama maji yaliyonyang'anywa, katazo hili la kunyang'anya maji liko nje ya udhu. Katazo la maji ya najisi liko ndani ya udhu, lakini katazo la maji yaliyonyang'anywa, yaliyoibwa, katazo hilo liko nje ya udhu. Ndio maana tukasema almanhiyu anhu li amri khariji anhu, kile kilichokatazwa kwa jambo lililoko nje ya katazo hilo. Fil muamalati, tutazame katika matendeano ya kazi, kilichokatazwa kwa jambo lililoko nje ya katazo hilo. Katika muamalati, katika matendeano ya kazi. Annahyu anil bai'i ba'da nidai, ni katazo la kufanya biashara baada ya wito li salati aljumaa, kwa ajili ya swala ya aljumaa.
Annahyu anil bai'i ba'da nidai li salati aljumaa, ni katazo la kufanya biashara baada ya ulingano wa swala ya Aljumaa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo katazo hili tutaona namna ambavyo lilivyo nje ya katazo lenyewe. Annahyu anil bai'i ni katazo la biashara baada nidai li salati aljumaa, baada ya ulingano wa swala ya aljumaa. Wa bayanu kaunihi li amri khariji anhu, na ufafanuzi wa kuwa kwake katazo hili ni kwa jambo lililoko nje ya katazo hilo. Anna albay'a, ni kwamba biashara qad istufiya shurutuhu, imetimiziwa masharti yake yote au imetekelezewa masharti yake yote. Walakinahu madhannatu lifawati salati, lakini katazo lenyewe liko mahala pa kupitwa na swala. Walakinahu, lakini katazo lenyewe madhannatu lifawati salati, liko mahala pa kupitwa na swala. Kwa hiyo utaona katazo liko nje, haliko kwenye biashara yenyewe. Kama anna fawati salati, kama ambavyo kupitwa na swala kad yakunu liiddati asbabi ukhra, inawezekana ikawa ni kwa ajili ya sababu nyinginezo nyingi. Kupita na swala kunaweza kukawa kwa sababu nyinginezo nyingi, si biashara tu. Kwa hiyo utaona katazo hili liko nje ya katazo la biashara. Biashara yenyewe imeenda sawa sawa, lakini sasa hilo la kukatazwa kuuza inapotokea nidaa ni katazo ambalo liko nje. Lakini wewe umefanya biashara ya halali, hujadhulumu cha mtu, kwa hiyo biashara itajuzu kwa baadhi ya ulama kama tutavyoonelea, kwa sababu katazo liko nje. Waljumhuru, na jamhuri ya wanawachuoni, ala anna nahya fi hadhihi sura, wao wanasema ya kwamba katazo linalokuja kwa sura hii, wao wanasema katazo linalokuja kwa sura hii la yaqtadhi alfasada, halihukumilii uharibifu kwenye biashara. Lianna nafsa almanhiyu anhu, kwa kuwa nafsi ya kile kilichokatazwa, wa huwa albay'u, nayo ni biashara. Salimu min mubtili, imesalimika na vitenguzi. Wanahyu lidhalika alkharij, na katazo hilo liko nje, katazo la kufanya biashara wakati wa nidaa liko nje. Yenyewe biashara ni ya halali, haujamdhulumu mtu, kitu unachokiuza ni cha halali, mmekubaliana bei na yeye katoa kile mlichokubaliana, kwa sababu wanaouziana wako katika khiari, malam yatafaraka, maadhali hawajatengana. Kwa hiyo masharti yote ya biashara yametimia. Sasa jumhurul ulama wanasema biashara hiyo bwana inajuzu, kwa sababu katazo hilo la kuuza baada an-nidai li salati aljumaa liko nje. Kwa hiyo jumhurul ulama wanasema biashara itajuzu. Faljihatu munfaka, wanasema upande mmoja umetengana na upande mwingine. Ai maana yake jihatu sihati albai'i, upande wa kuswihi biashara, an jihati tawajjuhi nahi ilaihi, umetengana na ule upande ambao limeelekea katazo huko. Jihatu sihati albai'i, upande wa kuswihi biashara, an jihati tawajjaha nahyu ilaihi, umetengana na upande ambao katazo limeelekea huko. Biashara itajuzu.
Na wewe utaandikiwa dhambi kwa kuuza wakati nidaa ya swala ya Ijumaa imetoka, lakini biashara itajuzu. Wa inda Ahmadi, na kwa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, anna nahya yaqtadhi alfasad, wao wanasema katazo lenyewe linahukumilia kuharibika kwa biashara. Lianna nahya yaqtadhi aliqaba, kwa kuwa katazo linahukumilia adhabu. Wasihatu taqtadhi thawabu, na kuswihi kwa biashara kuna hukumilia thawabu. Fala yuthabu wa yuaqabu fi waqtin wahidi, haiwezekani mtu kuandikiwa thawabu na kuandikiwa madhambi katika wakati mmoja, bisababi amalin wahidi, kwa sababu ya amali moja. Kwa hiyo madhahabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema biashara hiyo haitojuzu. Al-adillatu ala iqtidai nahyi al-fasadi, dalili juu ya kulihukumu katazo kuwa ni uharibifu. Dalili za kulihukumu katazo kuwa ni uharibifu. Wahiya kathiratun, nazo ni nyingi. Minha, miongoni mwake, qauluhu alayhi salam, ni tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi. Yeye anasema man amila amalan, yoyote atakayefanya amali, laisa alaihi amruna, hakuna juu yake amri yetu, fahuwa raddu, basi amali hiyo ni yenye kurejeshwa. Ai, maana yake mardudu, ni yenye kukataliwa, ni yenye kurejeshwa. Wama kana mardudan, na kile ambacho kimekuwa ni chenye kurejeshwa, ala failihi, kwa mtendaji wake, fakaannahu lam yujadu, basi ni kana kwamba hakikuwepo. Waraddu idha udhifa ila alibadati, na kitu kilichorejeshwa kinapoegemezwa katika ibadati, iqtadha adamu al-i'tidadi biha, huhukumilia kutokuhesabika. Wa idha udhifa ila al-uqudi, na kinapoegemezwa kwenye mafungate, iqtadha fasadaha, kinahukumilia kuharibika. Wa adamu nufudhiha, na kutokupasishwa. Sasa swala la kuuza wakati munada wa swala ya Ijumaa umetoka si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifanya hivyo amali yako wewe inakuwa ni marududu, na kama ni marududu kwenye fungate, iktadha fasadaha wa adamu nufudhiha, inahukumilia kuharibika kwa hiyo biashara na kutokupasishwa. Hiyo ni dalili ya kwanza. Wa minha, na miongoni mwa dalili nyingine, amruhu sallallahu alayhi wasallam Bilala, ni kumwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Bilali, hina ishtara sa'an min at-tamri al-jayyidi bi sa'aini min ar-radi, pindi aliponunua pishi moja la tende nzuri kwa pishi mbili za tende chakavu. Biraddihi, alipomwamrisha kuzirudisha, wa i'lamuhu, na kumjulisha, bi anna dhalika ainu riba, kwamba hiyo ni dhati ya riba. Haiwezekani wewe ununue pishi moja ya tende nzuri kwa pishi mbili za tende chakavu, hiyo ni riba. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana biashara hiyo imefisidika. Hii ni dalili iktidhau nahi alfasad, hukumilio la katazo ni kukiharibu kile kilichokatazwa. Wa minha, na miongoni mwa dalili zake, anna sahabata kanu yastadilluna ala alfasadi binnahi, ni kwamba masahaba walikuwa wanastadili juu ya kuharibika kwa ibada au muamala kwa katazo, binnahi, kwa katazo, ka istidlalihim ala fasadi uqudi riba, kama kutoa kwao dalili juu ya kuharibika kwa Fungate la riba, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tabi'u dhahaba bidhahabi illa mathalan bimathali, musiuze dhahabu kwa dhahabu isipokuwa mfano kwa mfano. Na maana mtu anachukua dhahabu Geita, anasema hii dhahabu yetu bwana ya Geita ina thamani mno. Sasa wewe ambaye dhahabu yako umeitoa Nyamongo huko, tuletee mbili za mfano huu. Hiyo imekatazwa Sheikh. Mtume anasema la tabi'u dhahaba bidhahabi ila mathalan bimathal, msiuze dhahabu kwa dhahabu isipokuwa mfano kwa mfano. Wa ala fasadi nikahi almuhrimi, na dalili nyingine ni juu ya kuharibika ndoa ya mwenye kuhirimia, binnahi anhu, kwa kukatazwa kufunga ndoa hali ya kuwa amehirimia hija. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba katazo linakiharibu kile kilichokatazwa ukikifanya. Kwa hiyo kama umehirimia wewe hija halafu ukaoa hali ya kuwa wewe umehirimia hija, hiyo ndoa haiswihi shekhe, utakuwa unazini tu wewe. Wewe mtu wa Geita ukasema bana, wewe wa Nyamongo lete dhahabu yako ya Nyamongo, lakini iwe ni dhahabu vipande viwili kama hivi, kama hiki kipande kimoja nilicho nacho mimi, wewe ukapewa viwili, pia biashara hiyo imefanyaje? Imefisidika, kwa sababu jambo hilo limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa, wallahu waliyu tawfiq. Darasa hii inaendelea kila siku isipokuwa Ijumaa na Jumamosi, lakini kila siku jioni tuna darasa hii hapa, ila Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kushiriki tunawakaribisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.